Waandishi wa habari kwenye mkutano huu ambao ni wa kwanza baada ya yote ambayo yamekuwa yanatokea, na mmekuwa mkija mara kwa mara nasema kwamba tukae kama uongozi tuyajadili, alafu tutayatolea ufafanuzi yote ambayo yamekuwa yakitokea. Nimeambatana na wakurugenzi, kuna mkurugenzi wa sheria, mkurugenzi wa mashindano, lakini pia na mkurugenzi wa masoko na habari. Kwa hiyo tuna mambo matatu ambayo tunapenda kuyazungumza. Moja ni la mkutano mkuu wa mkutano mkuu maalum wa klabu yetu ya Yanga. La pili ni juu ya taarifa ya kufungiwa kwa wachezaji wetu na kupigwa faini ambayo ilitolewa na bodi ya ligi, na la mwisho litakuwa ni lile ambalo la mchezaji wetu Ramadhani Kabwili ambalo limetokea siku mbili tatu zilizopita. Swala la mkutano wa mabadiliko ya katiba kama ambavyo mmeona kwenye mtandao ya kijamii, tumeitisha mkutano maalum wa mabadiliko ya katiba, mkutano ambao umelenga mabadiliko kwenye maeneo fulani fulani ya katiba ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuenda na wakati ambao tuko nao sasa hivi. Kama ambavyo mnafahamu, katiba yetu hairuhusu kupokea pesa kwa njia ya mtandao, kwa mfano mobile money. Lakini kwa dunia tulionayo sasa hivi sheria zimebadilika za nchi, pesa za kimtandao kama hivi mobile money hauwezi kukwepa. Kwa hiyo tunataka katiba pamoja na mambo mengine ituruhusu hilo liweze kufanyika. Lakini pia katika mkutano huu ambao tumeuitisha Februari 16, tunataka baadhi ya maeneo pia yarekebishwe, especially kwenye usajili wa wanachama, ili tuweze kwenda na wakati, tuwe na mfumo mpya wa usajili wa wanachama kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo tumegusa maeneo hayo na maeneo mengine madogo madogo kwa faida ya klabu ya Yanga, kwa maana kwamba tukiwa na usajili mpya wa wanachama kwa njia ya kielektroniki, maana yake tutakuwa tumerahisisha zaidi kupata wanachama wengi zaidi kama ambavyo tunahitaji. Na unajua wanachama ndio mtaji wa klabu, lakini pia kupata mashabiki wengi zaidi. Na mbali na hapo tuwe na data kanzi ambayo database wanasema kwa Kiingereza, lakini Kiswahili tunasema data kanzi ambayo inatuwezesha sasa kujua kwamba tuna mashabiki wangapi, tuna wanachama wangapi, wako wapi na sehemu gani kwa urahisi zaidi. Na kama mnavyojua mtaji mkubwa ni mashabiki na wanachama. Hata unapokwenda kunegotiate deal na watu fulani wadhamini na vitu kama hivyo, unapata zile data unakuwa nazo kwa urahisi zaidi kuliko tuko tunasema sasa hivi tuko milioni 30, lakini ukiulizwa data ziko wapi unakuwa hauna. Kwa hiyo mfumo huu utaturahisishia sana kuwa katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo tunawaomba wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere pale kwa ajili ya kupitisha kujadili na kupitisha mabadiliko haya madogo ambayo sasa ni wazi yanatuelekeza kwamba tunakwenda kwenye mabadiliko makubwa kama ambavyo viongozi wetu wamekuwa wanaahidi miezi michache iliyopita kwamba miezi michache ijayo mwezi wa 5 tunaweza tukawa tunaelekea kwenye mfumo mpya wa mabadiliko ya uendeshaji wa timu. Kwa hiyo tunaanza hapa alafu tunakwenda hatua nyingine ambayo inafuatia. Baada ya hili la mkutano ambao ni wa Februari 26, sasa tujikite kwenye adhabu ambazo zimetolewa kwa klabu ya Yanga na bodi ya ligi. Sisi kama klabu tumepokea barua na yote ambayo walikuwa wametuelekeza, na kimsingi sisi tumepeleka malalamiko yetu juu ya mwenendo mzima wa ligi, lakini pia uendeshaji wa baadhi ya mambo kwenye bodi ya ligi. Tumepigwa faini juu ya kutowasilisha lineup kwenye mchezo wa Tanzania Prisons na Yanga uliofanyika Iringa. Lakini ukweli ni kwamba sisi tuliwasilisha lineup ile, na kutokana na mabadiliko ambayo yalikuwa yametokea kwenye mchezo huo kutoka kwenye uwanja wa CCM Sokoine kule Mbeya na kuja Samora Iringa, timu iliondoka kule na kufika usiku. Kwa hiyo usiku ule timu haikupata hata nafasi ya kufanya mazoezi, na meneja wa timu pamoja na benchi la ufundi walipokwenda kwenye pre-match waliwasilisha lineup na kuwapa watu wa Azam na watu wote wanaohusika, isipokuwa zile lineup zilikuwa hazijawa na signature, na tukaomba kwa muda mfupi watu wakaziwekee signature ili ziweze kurudi Ziwe filed na ndo utaratibu. Kwa hiyo tulivyoomba tulikubaliwa na viongozi wa mchezo pale. Sasa tunashangaa kwa nini hili hawakuliweka kwamba tuliomba na wamewasilisha moja kwa moja kwamba hatukupeleka lineup, jambo ambalo sio la kweli. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni moja ya incidents ambazo sisi tunafikiri kwamba hawajatutendea haki katika hili, katika hiyo faini ya shilingi 500,000. Lakini tumepigwa faini ya shilingi 200,000 kutokana na kuto kutumia vyumba maalum ambavyo viliandaliwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Simba. Kama ambavyo mnafahamu na hata wenyewe bodi ya ligi wanafahamu, baada ya mchezo ule tu ndani ya masaa tunatakiwa kuwasilisha malalamiko yoyote ya kiofisi ndani ya saa 72 ili waweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sisi tuliandika barua yetu kuipeleka bodi ya ligi tukieleza juu ya nini kilitokea kwenye vyumba vya klabu ya Yanga, vya timu ya Yanga kabla ya mchezo ule. Na sio tu kwamba tulipeleka bodi ya ligi, lakini pia kwa ushahidi tulikuwa na watu wa vyombo vya usalama walishuhudia. Ndio maana walituruhusu hata wao wenyewe viongozi wa mchezo pale tutumie vyumba vya timu B. Kwa hiyo tunashangaa kwa nini tena hawa ambao waliruhusu tutumie vyumba vya timu B baada ya kuona kuna tatizo kwenye vyumba vya awali wamekwenda kule tena wanageuka. Na tulivyopeleka barua yetu, maana yake tulitegemea yale malalamiko yetu yangefanyiwa kazi kwa uzuri zaidi na wakatueleza nini kilichotokea kinaga ubaga, lakini hawakufanya hivyo. Wamekaa kimya. Barua yetu ya malalamiko kwamba vyumba vyetu havikuwa sawa sawa, badala ya kutake action wao wamekuja kutupiga fine. Kwa hiyo tunaona kwamba si haki ambayo wameifanya hii kamati na bodi ya ligi kwa ujumla, kwa sababu watakiwa wajiridhishe juu ya malalamiko tuliyoyapeleka sisi bodi ya ligi kuhusiana na ile situation tuliyokuta uwanjani, watueleze kwamba nini kilitokea, kwa sababu tulitaka ufanyike uchunguzi juu ya swala lile. Tena sio tu uchunguzi wa haraka haraka, tunataka ufanyike uchunguzi wa kisheria kuhusisha vyombo vya usalama, lakini halikufanyika, tunakuja kupigwa faini. Kwa hiyo tunaona hawakututendea haki katika hili, na tumeomba tumewaandikia malalamiko yetu juu ya hiyo faini ya shilingi 200,000. Lakini pia tungependa kujulisha kwamba kwa mujibu kwa siku ya leo nadhani limeshika headline katika siku mbili hizi ni la mchezaji wetu Ramadhani Kabwili ambaye alizungumza kwenye kituo kimoja cha redio hapa jijini Dar es Salaam. Sisi kama klabu tumemuita Kabwili kwa sababu bado alikuwa na matatizo ya kifamilia. Tumemuita tukae naye atueleze kinaga ubaga juu ya swala hili, kwa sababu yeye alipolizungumza Kabwili ilikuwa anazungumzia historia. Unajua, unapozungumzia historia sidhani kama mtu anaweza akakuhukumu kwa kuzungumzia historia. Kwa sababu malalamiko rasmi kabisa juu ya swala alilolisema Kabwili yalitolewa tarehe 12 mwezi wa pili 2019 na kocha Mwinyi Zahera. Yale yalikuwa malalamiko rasmi. Kwa hiyo action zingechukuliwa pale. Mchezaji wetu hapa alikuwa anatoa historia yake tu, uzoefu wake kucheza mechi kubwa kama ile na umri wake ni mdogo, changamoto gani alikutana nazo, kwa hiyo akaelezea hizo changamoto. Kwa hiyo kwa sababu limekwenda hivyo, na sisi tunasema tumemwita mchezaji wetu tukae naye atueleze kinaga ubaga nini kimetokea, tukusanye evidence zote tuzipeleke kwenye vyombo husika, vyombo vya sheria ambavyo vinaweza kuchunguza haya maswala, halafu ndio wao sasa watateki huko kutoka kwenye uchunguzi wa kisheria. Hatuamini katika kukaa kwenye kamati na kujadili kauli iliyotolewa redioni juu ya tuhuma hizi, kwa sababu ni tuhuma za kijinai, sio za kimaadili. Sisi tunaamini hivyo, ndio maana tunataka tuende kwenye vyombo vya kisheria, vyombo vya ulinzi na usalama vitusaidie kuchunguza swala hili. Nawashukuruni sana, na kama kuna maswali.
Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja, wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.